Maana, kwa sababu wamejawa ubinafsi na chuki na roho mbaya huwafikisha kwenye hatua ya namna hiyo. Lakini baada ya mwezi mmoja hatujaona, tunakuruhusu kutumia PCR, kutumia viral load na vinginevyo ambavyo wewe unaamini vipimo hivi ni bora zaidi, vina uwezo wa kukuhakikishia virus wako ama hawapo. Tunakuongeza mwezi wa pili, huku ukitumia dawa mara moja kwa maana moja tu, si kwa maana nyingine, kwa maana ya kusaidia mfumo wako wa kinga, ili kinga zako ziwe madhubuti, ziweze kukabiliana na chochote kitachoingia katika mwili wa mwanadamu. Kwa sababu 4A9 si kwa sababu ya mtu aliyoathirika tu. Tumeweza kufanya hivyo kwa sababu ya kuimarisha mfumo wa kinga, na hapa ndo tumekuwa tofauti kama nilivyosema vipindi vya nyuma na wenzetu wa kimagharibi ambao wao wanaamini wamesoma zaidi kuliko watu wengine, wana akili zaidi kuliko watu wengine, wameendelea zaidi kuliko watu wengine, na wao ndio wana akili na fikra kuliko watu wengine wote wale. Kuna mgonjwa wangu mmoja Sweden anasema changamoto kubwa mpaka mwenzetu kakubali kutumia, ameelewa kiasi cha kutosha, kwa sababu wao wanaamini wa Afrika bado akili zao sio madhubuti, kwa sababu kila kukicha wanakwenda kuomba, kila kukicha wanaenda kukopa, hata kama mataifa yao Mungu amewajalia kila kitu na wamepeleka watoto shule mpaka shule zingine katika mataifa mengine, lakini mifumo yao ni ile ile. Upelekea wale wanaokwenda kule wanaamini kuwa hawa watu hawako sawasawa, kwa sababu hutegemea njia hizo na ujenga hoja hasa kwa nini tusikope. Hawajiulizi wenzao wamefikiaje hapo hatimaye wao wanawakopesha wengine. Hilo hawajiulizi na hawataki kujua. Ukiwaambia ukweli huvumbisha misuli na hutumia nguvu walizokuwa nazo kushindwa kujibu hoja na kutumia vitu ambavyo havipo. Kwa tunakupa mwezi mwingine ili kuona, je, mwezi wa pili kwa maana ya siku 60 bado wanakoroma kama alivyosema Mzanzibari? Bado wamelala kama wanavyosema watu wengine? Bado wamefubaa kama wanavyosema watu wengine? Anashindwa kutambua kuwa mashine zilizokuwepo zina mfumo wa kibiashara, haziwezi kuona kiwango fulani kama mifumo ya rada jinsi ilivyo. Ndege ikiwa kiwango fulani cha chini, rada haiwezi kuona kwa sababu iko chini ya kiwango. Mashine hizi za kutizama mzigo uliokuwa ndani ya damu zimetengenezwa katika utaratibu huo ili mtu aendelee kuwa muumini wa muda mrefu wa kutumia dawa hizo.